Bibi na mabwana, karibuni sana. Hii inaitwa George Mshauri Podcast. Kama mara kwanza unaweza kuangalia, karibu sana. Session inaitwa Champions, sehemu ambayo tunaangalia ma champions. Kauli mbiu yetu ni moja tu, ni kwamba ma champions ni wale ambao wanatengenezwa ndani, kuna sehemu za siri wanatengenezwa, lakini mambo yao yanakuja kuonekana hadharani. Leo tuko na nani katika Champion? Cha kwanza cha kufanya, kwanza anza kusubscribe hapo chini. Yes, mwalike na mwingine, unaweza uka comment, unaweza uka share, uka like na video nyingine ambazo zimepita. Karibu sana kwenye session leo. Tuko na moja kati ya mtu ambaye muhimu sana katika Tanzania yetu. Huyu mtu anaitwa Mr. Gilsant, lakini saizi anajulikana kama chef, mpishi. Umeona anapika nini? Leo kuna mambo mengi ambayo tunaenda kuzungumza, na kikubwa tunaangalia ulimwengu wa kidijitali, namna ulivyo, historia yake, lakini mikakati na njia ambazo zinaweza kusaidia kwa watu mbalimbali. Wapo watu wanaodili na maproject, wapo ambao wanadili na masuala ya kibiashara, wapo watu ambao wanafanya mikakati, expertise katika masuala ya kidijitali. Hivi masuala yanaenda vipi? Niko na my brother. My brother, karibu sana.
Asante sana Bwana George. Mi nimefurahi kuwepo hapa na natumaini mpaka tukimaliza mazungumzo haya watu wengi wataelewa, watajua jinsi ya kupika, kwa sababu mimi nafundisha kupika pilau la kidijitali.
Yes. Yes.
Kwa hiyo natumaini vijana, wafanyabiashara, wanamuziki, wanasiasa, wanamichezo, watu wa makanisani, watu wa nyumbani wasio na kazi. Hii ni show moja kabambe sana, wahakikishe wanaangalia mpaka mwisho, kwa sababu kuna vitu kibao vizuri vya kujifunza.
By the way, hii sio short, hii ni masterclass. Masterclass wanasema ni darasa la maarifa.
Okay.
Kwa hiyo please and please, mwambie mwenzako, chukua popcorn, chukua maji, chukua chakula, vyovyote tu, angalia kwenye screen yako uweze kuona vitu ambavyo vitakusaidia. Gilsant ana experience ya kama miaka 23 kwenye game la dijitali.
Yes.
Kuna watu wanasema dijitali, wakiangalia dijitali wanaweza kujiuliza kwamba labda kama miaka kadhaa iliyopita tu.
Yeah. Yeah.
Hivi miaka 23 katika game ya dijitali. Hii ilikuwaje? Mara kwanza unasema umeanza kuingia 2001. Hivi 2001 kuna mambo ya kidijitali kweli?
Yeah. Hatari sana. Labda naweza nikaongelea kidogo past yangu, maana sio tu kwamba eti ghafla tu nikaanza kuingia kwenye masuala ya dijitali.
Yes.
Naweza nikasema labda malezi pia yalichangia, kwa sababu since mimi niko mdogo, yani mzee wangu alikuwa ni mtu wa kuni build to become someone ambaye ni independent kwenye kufanya kitu chochote. Ina maana yani bila kumtegemea yeye I can actually survive in any environment.
Yes.
Kwa hiyo unajua watu wengi, let's say vitabu ambavyo havina maandishi, novels, yani zile ambazo hazina maandishi, ukiwa mdogo utakuwa wasomi, lazima uanze na venye picha picha sijui nini.
Yes, yes.
Mimi toka mdogo nasoma, and I was reading novels zile ambazo hazina picha zozote.
Ndio.
Kwa hiyo that I think spark curiosity. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kutaka kujua vitu, yaani nikiona kitu tu hivi sikioni tu na kukiacha, lazima niende nikachimbe zaidi, hichi kitu kinafanyaje kazi, kwa nini kiko hivi. Kwa hiyo nilikuwa tu mtundu mtundu wa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo I think by the time nigundua there is something called internet, nafikiri hapo sasa ndo ilikuwa ndo mwanzo wa haya mambo yote. Kwa hiyo nilivyoona there is something actually I can go and search and maybe Google na kuona matokeo, man, the rest was history. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ndo ilianzisha mbegu. Baada ya hapo sasa, back then kama ulivyouliza swali lako, 2021 tulikuwa hatuna internet kwenye simu, hatuna internet majumbani.
2001 nadhani.
2001, yes, ina maana
Hii ya baada ile Y2K.
internet ilikuwa iko cafe, exactly.
Cafe.
Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa ukipewa hela ya kwenda shule, time watch.
Jelo. Kuna timeline ile inahesabu 29. Time watch ile 29.
Yes.
Gapi?
Now unakumbuka exactly.
Sorry, unajua hapa kuna watoto wa Gen Z wanajiita.
Yeah, pengine hata hawajui internet cafe ni nini.
Hawezi kujua.
Yes.
Bando la 500 natosha.
Yes, kwa hiyo nimeanza kutumia internet huko. Kwa hiyo ina maana baada ya hapo mimi nikipewa hela mbio internet cafe. From there nimefanya mambo mengi mbalimbali. I think kwenye interview tutakuwa tunaendelea as tunavyozidi kuendelea, nitakuwa na share zaidi story yangu.
Yes.
Yeah.
Gilsant ni CEO wa Swahili Digital.
Digital.
Yes, atakuja kutuambia Swahili Digital ni nini. Lakini katika bio yake nimeona pale kwenye Twitter pale anasema yeye ni 21st century digital skills. Ana offer 21st century digital skills.
Exactly.
Naomba unisaidie ile Swahili Digital na relation ya 21st century digital skills ni nini?
Kina fulani inaendana na kina fulani haiendani, yaani hivyo vitu viwili ulivyovitaja. Swahili Digital inajitegemea na 21st Digital Skills inajitegemea.
Yes.
Okay. Kampuni yangu ya Swahili Digital nilianzisha mwaka 2012.
Yes.
Yeah, 2012. Hapo baada ya kutumia internet hapo kucheza nini Facebook, unaenda kule si wapi wapi, lakini still wakati natumia I knew there is something zaidi ya hivi tunavyoendelea tu kuchat na marafiki nini, yani I knew there is opportunity, yani kuna fursa nyingine ndani yake iko pale. Kwa hiyo one thing lead to another, then nikaanzisha kampuni ya kidijitali ya kusimamia na kufanya mambo yote ya marketing kidijitali ambayo ni digital marketing agency mwaka huu hapo.
Yeah.
At that time tumeanzisha, watu walikuwa hata bado hawajaanza kuamka, biashara nyingi zilikuwa ziko online, makampuni mengi yako online. Ukienda kumsemesha mtu kuhusiana na mambo ya kidijitali anakushangaa, anaona "Huyu jamaa unaniambia mimi biashara yangu niweke Facebook."
Inakuwaje hiyo?
Facebook wakati watu wanajua tu ni kwenda kujifurahisha na wazazi hapo kumwambia Facebook, aona Facebook ni uni tu, yani unaenda kule kucheza, yani haoni kama there's something unaweza ukapata huko. Kwa at that time ndio kampuni yetu ilipoanza ya Swahili.
Yes.
Sasa wakati natafuta jina nikasema, jina gani ambalo ukimtajia mtu ni rahisi kuelewa ni kitu ambacho anachokifanya ni cha kidijitali na at the same time kiwe kina mizizi ya Kiafrika.
Yeah. Hili digital.
Swahili Digital, yes, ina maana kwamba ni digitali but Swahili.
Yes.
Kwa hiyo that's come Swahili Digital ndio ikazaliwa. Lakini kuhusiana na 21st Digital Skills, yes, as centuries zinavyozidi kuendelea, kuna some skill kama kijana unatakiwa kuwa nazo, okay, unatakiwa kuwa nazo ili uweze kusurvive kwenye ulimwengu huu wa kidijitali. Kwa hizo skills sisi ndo tunafundisha sasa hivi.
Okay, let's go back. Turudi nyuma pale 2001.
Yeah,
Wewe ulisema uliona mapema sana umuhimu wa dijitali.
exactly. Yeah.
Let's go to the discovering, yani kwamba unaanza kufahamu kwamba okay, naanza kuona opportunity. Kwa sababu katika social kipindi hicho enza high five hiyo.
Yeah. Tena i5 ilikuja mbele kidogo, yes.
Hivi before high five kulikuwepo na kitu kingine?
Kulikuwa kuna Yahoo, kulikuwa kuna MSN, si kulikuwa Bongo, kulikuwa kuna social media ilikuwa inaitwa Da Chat kama unaikumbuka.
Of course, okay, MS, oh yeah. Da chat.
Yeah.
Nakumbuka da Hotwire.
Na Hotwire ilikuwepo.
Da Hotwire, of course IPP ile.
Yes.
Nani yule wa Mengi, yule mtoto wake alifariki. Yes.
Back then. Kwa wewe mwenga mwenzangu, kwa unaelewa millennium. Unaelewa haya mambo. Yes, baadaye ikabadilika sijui kama rafiki.com.
Yes.
Yes, zilikuwa nyingi. Yaani kulikuwa kuna social media pia za Bongo zilikuwepo, then ndo wakaja ma High Five, baadaye LinkedIn, ikaja MySpace sijui na zingine.
Yeah, MySpace, da, man, Fid Q ndo anatamba, anakwambia this nini MySpace, rafiki yako.
Yes, MySpace ilipendwa sana na wasanii. Yaani kama ukiwa musician artist huko MySpace at that time
Yeah, sure. It was before YouTube, kwa hiyo ilikuwa kama alternative ya YouTube.
before YouTube. Yeah, unaonekana kama mshamba fulani hivi.
Una share nani zako.
Exactly.
Sasa discovery ya kujua kwamba hii High Five, hii Facebook ni opportunity, kipindi ambacho watu walikuwa wanazitumia kama social platform kuwasiliana tu na marafiki.
Yeah.
Wewe ilikuja vipi? Kulikuwa kuna msaada au jicho lako lilikuwa vipi mpaka ukaanza kuzitumia kama kibiashara? Na mara ya kwanza unaanza kutumia kibiashara ilikuwaje?
Ilikuwa mbele kama umesikia, yani mpaka tumetumia kibiashara ilikuwa mwaka 2012, ina maana 10 years zilikuwa zishapita.
Okay.
Haikuwa 2000. 2000 ilikuwa kama watu wengine wanavyotumia curiosity tu kwamba hivi nikiingia hapa inakuwaje, nikifungua account hapa inakuwa vipi? Ah, wewe mtu mwingine naweza nikachati naye huku, yes, naweza nikachati na mtu mwingine, rafiki zangu wako Marekani naweza nikachati nao hivyo. Yani ilikuwa mostly for leisure and hobby, wasn't for business kama sasa hivi ambavyo unavyozungumzia.
Yes.
Kwa hiyo ina maana baada ya muda, yani kuitumia muda mrefu, then hiyo taa ikawaka like, ah, hivi mbona tunaona sehemu nyingine, nchi nyingine kuna makampuni yako humu. Inawezekana kabisa watu kama makampuni yakawepo ama yakatumia hizi tools za kidijitali.
Where did you see it? Na uliona kipi kutoka nje ya backup comics?
Yes.
Kwa hiyo kama hivyo unavyozungumza, kabla ya Swahili tulikuwa tuna kampuni nyingine tena ilikuwa inaitwa Popote. Okay?
Popote.
Popote Media. Ilikuwa inaitwa Popote Media. Popote Media hii ilikuwa nyuma kidogo kama 2011 hivi ndo tulifungua hiyo kampuni. Ilikuwa mimi, rafiki yangu mmoja anaitwa Edwin Bruno ambaye sasa hizi ana kampuni ya Smart Codes, na kuna mwingine anaitwa Michael Mbwambo.
Eh, bwana Edwin.
Those were the founder, na mwingine anaitwa Louis. Hao ndo tulifungua kampuni ya kwanza, na hao pia ni marafiki tuliokutana nao online.
Okay.
Sio kwamba hata nilisoma nao ama nilikuwa nakaa nao mtaani. Hapana, tulijuana through social media. Okay, through social media, then tukaona like, ah, bwana tuna chat sana humu kwenye social media.
Yes.
Hamna kitu kingine. Sasa mimi kwa sababu ndio curiosity person, nikasema basi maybe we can actually start something here. Then ndo tukafungua. Lakini one thing lead to another tena.
Nini kilizalishwa na Popote Media? By the yeah.
Popote urafiki tu, yani urafiki tukaona sisi kwa sababu we have something in common, wote tunakutana kwenye social media, na mimi nimeona there is opportunity huku kwenye mambo ya social media, kwa nini tusianzishe kakitu? Haikuwa kampuni at that time. Kwa hiyo ina maana ule umoja wetu unajua makampuni mengi kama ukiangalia stories zao wanasema kampuni nyingi kubwa za Marekani zilianzishwa nyumbani.
Yes.
Actually hata kampuni yetu ilianzia nyumbani.
Yeah, right.
Yaani ilianzia nyumbani, ofisi yetu ni nyumbani, nyumba moja ya rafiki yetu ndio ilikuwa ofisi yetu. Kwamba tunakutana pale sebleni mezani, tunakaa, tuna discuss vitu, oi, tunafanyaje hichi hichi na hichi na hichi. Hapo yani hatukuwa even tuko formal ama tuna uelekeo fulani, ila tuna idea tu kwamba like hii internet there is something we can get out of this. Then kwa kuangalia references sasa za nchi zingine kwamba mbona kwa mfano Kenya, South Africa, Marekani, wapi kuna makampuni hapo yanajitangaza huku kwenye social media, lakini huku Tanzania hakuna kabisa makampuni yoyote ama biashara zinazojitangaza kwenye social media.
Kenya by then, Homeboys, eh?
So tukaanzisha tukiwa nyumbani hivyo hivyo. Wanasema penye nia pana njia. While tukiwa sasa nyumbani ikatokea fursa nyingine.
Yeah.
Pale costech Science wakatangaza kwamba kama una wazo lolote la kibunifu la kibiashara linahusika na mambo ya teknolojia, unaweza ukaja hapa ukawa incubated.
2011 hiyo.
2011.
Okay.
Yes, kwa tukaenda tukapitch pale kwamba hey guys, tunafikiria kuanzisha digital marketing agency. Wale wazee sidhani kama atakuwa anaelewa ni nini tunataka tuanzishe. But lakini kwa sababu ni la kidijitali na wao wana support mambo ya kidijitali, wakasema sawa, you can get an office. Hapa tuna kampuni, kumbuka tu tuna ule rafiki na tunakutana tu nyumbani. Kwa hiyo tukapewa ofisi. Tumepewa ofisi, ofisi ilikuwa ofisi full internet iko pale pale kwenye ofisi, boardroom, sijui nini, all nasema resources za ofisi tulipewa.
Okay.
Yeah, so pale ndo journey yetu ya kampuni, ya ofisi, wateja na mambo mengine ambayo tutaenda kuelezea kwenye hii masterclass, naweza nikaelezea zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Wow. Kumbe kulikuwa kuna njia, kulikuwa kuna nia alafu njia ikakutana na njia sasa.
Exactly. Yeah.
Okay, kumbe costech by then kumbe ilikuwa imeanza. Mimi nilikuwa najua ile kitu imeanza juzi juzi tu ya kusupport watu.
Zamani. No, costech ni ya zamani sana.
Of course I saw katika kuna bio fulani ya costech kwenye kitabu chao.
Yeah.
Niliona Bruno na nani wale watu wa kwanza tangu watu walianza kuwa supported. I didn't know kwamba it was way back, way back, of course.
Way back. Way, way back.
Kulikuwa na idea yote ambayo ilizaliwa kubwa baada ya kukaa kuna incubation.
Pale.
Incubation, by the way, waambie watu incubation nini kwa mtu ambaye labda haelewi.
Incubation ziko aina nyingi, lakini let's say hiyo ambayo tulikuwepo sisi ilikuwa labda una wazo la kibiashara lakini unahitaji support X, huna support ya kuweza kusaidia kuweza kulitoa hilo wazo lako la biashara pale lilipo kwenda sehemu nyingine. Na incubation zipo za aina nyingi. Kuna hao ambao wanachukua sisi ambao tulikuwa tuna wazo tu, na kuna incubation zingine ambazo lazima uwe umefikia stage fulani ya biashara. Yani lazima uwe umeshaanzisha, una wateja, labda kuna baadhi ya resources huna, then they can do that. Na hizo tunaziita accelerator. Incubation ndio hizo ambazo ni kama vile, ni kama no, mashine ya kuzalishia mayai, incubator.
Kiota kama ndio.
Sawa, unaweka mayai ili yaweze kutotoleshwa, si ndio?
Sawa sawa.
The same. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tumewekwa kwenye incubator. Kwa hiyo ina maana Tunapewa support zote ili ziweze kutuvusha pale tulipokuwa kwenda stage nyingine.
Katika njia rahisi ni kwamba ni kama mchakato ambao mtu anapitia ili kuweza kutengenezwa aweze kusimama katika nafasi yake.
Ni support unaopewa. Yani incubator inatoa support kwako ili uweze kuvuka kwenda sehemu nyingine.
Support. Okay, sawa.
Yeah.
Sawa, fast forward hapo, baada ya hiyo ndo ikatoa njia pana.
Yes.
So baada ya pale twende katika historia yako kiufupi, alafu tuje twende kwenye business huko.
Sawa.
Je, ili kusaidia kiasi vipi kwenye biashara, kwenye networking, kwenye ujuzi na maarifa?
Sawa. So wakati tunaanza hapo Costech, mimi nilikuwa nimeajiriwa. Okay, mimi nilikuwa nimeajiriwa, nafanya kazi Tigo. Kwa hiyo nilikuwa part time naenda kazini, nikitoka kazini naenda kwenye biashara yangu ambayo ndio kampuni ya Costech. Sasa eventually nikaachana na kazi, nikaenda moja kwa moja nikawa nafanya full time pale. Sasa through that, kwa sababu nao tukaanza kuhustle kutafuta wateja, tukaanza kujenga kampuni, kujenga jina na mambo mengine yote. So networking, nini, kumjua, pitching, kutengeneza proposal na worst case scenario kwenye
Nipe mifano basi, najua watu wangependa kujua.
cool. So kwenye hiyo kampuni, ubaya mwingine ni uzuri, naweza nikasema mimi ndo nilikuwa head of marketing. Kwa hiyo ina maana kila kitu niliachiwa mimi mwenyewe, na ukizingatia kuwa hakuna kampuni nyingine ambayo inafanya mambo ya digital Tanzania, kwa hiyo tulikuwa hatuna reference.
Say, that was so big, I say.
Yeah, kulikuwa hamna reference yoyote, ilikuwa hauwezi kwenda kumuuliza mtu. Kama saizi mtu anakuja kuniuliza, "Gilsant, nawezaje kuandika proposal, nawezaje kutumia sijui mitandao?" Kila kitu ulikuwa unajifunza mwenyewe, ina maana ni you and the internet. Sasa ukizingatia mimi nilikuwa nishaanza kuitumia kitambo, kwa kidogo ikawa ni rahisi kuweza kunavigate kule. Kwa hiyo kila kitu nijifunza kwenye Google, kila kitu nikajifunza kwenye YouTube, kuandika proposal, kutengeneza sijui budget, kufanya nini, kupitch, kwenda kwa mteja kumwelezea ili aweze kuelewa. Kwa hiyo past ya Popote ndio ikajenga kwamba baadaye mimi ndo nikaanzisha kampuni yangu ya Swahili Digital.